Mambo vipi mzee?
Namshukuru Mungu.
Nikupongeze kwanza kwa hii ngoma Mbwa Koko mwanangu, na hii ndio video yako ya kwanza YouTube ambayo imetrend mpaka kufika nafasi za juu kabisa. Hongera kwa hilo mzee.
Nashukuru kaka, nashukuru sana.
Tunafahamu kwamba mbwa koko ni mbwa fulani ambao hawang'ati, issue ambayo imetupelekea tuanze kutafsiri kwamba hii ngoma huenda kwa umewadisi wasanii ambao wanahiti alafu unahisi kwamba hawana makali. Kuna ukweli huo?
Inawezekana kwa sababu hata ukiangalia hivyo vitu unaona kabisa vinashabihiana.
Yep.
Ukimwona mbwa koko mtaani unaweza kukuta ni mkubwa, ana sauti kubwa lakini hang'ati.
Yep.
Japokuwa haikuwa lengo letu, lakini naona vimeshabihiana kwa sababu tulichotaka kuangalia ni wale ambao wanajifanya wakali lakini sio wakali. Inaweza ikawa sio mbwa, akawa binadamu. Binadamu huyo ni nani? Inaweza kuwa MC, akawa mwanasheria, anaipindisha tu sheria. Kwa afanye kazi yake kwa makini, tunaweza tukamwita mbwa koko. Tukija si kwenye nini, tunakuta mbwa koko wako wengi sana. Mtu yote ambaye hafanyi kazi yake kwa ukali ambao sisi tunamwangalia, tunaweza tukasema huyu ni mbwa koko kwa sababu hang'ati.
Na mwaka jana kati tumepiga story ulikuwa unatambulisha ngoma yako ya Siwezi, nakumbuka ukaahidi kwamba ebana, sasa ninakuja rasmi, nitakuja kwa wale ambao mmemisi Mr Blue akiimba, nataka niachie ngoma zangu za kuimba. Mwisho wa siku umerudi na ngoma tena ya kufokafoka. Vipi kuhusiana na ahadi ambayo ulitoa?
Ahadi yangu bado ipo, na kama wanavyosema wahenga kwamba ahadi ni deni na nitaikamilisha. Ila nimefanya hivyo kwa sababu nafikiri Mbwa Koko ilikuwa ni muda wake mwafaka na ilitokea yenyewe, ikawa nimekabidhiwa mikononi mwangu kwa baraka za Mungu, kuanzia audio mpaka video. Basi nikasema hii wacha iende, lakini nyimbo za kuimba ninazo, nitarekodi nyimbo za kuimba kwa naangalia timing yoyote, tobo likiwa wazi basi nadondosha.
Tukimzungumzia Mr Blue ni miongoni kati ya wasanii wa kongwe ama tuseme wasanii waliokula chumvi nyingi kwenye mziki wa Bongo Flava. Ukiachiaga ngoma kamba, ukiachia ngoma kamba, siri ya mchezo nini mzee?
Siri yangu kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu. Siwezi kusema labda mimi ni bora kuliko wenzangu wote, hapana. Na wao wamekuwa wakijaribu kitu ambacho na mimi nafanya, lakini mimi nimekuta nikifanikiwa, basi hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu.
Yep.
Nishukuru kwa kusema asante Mungu, asante mashabiki wote ambao wanasupport.
Amen.
Lakini kitu siri ambayo inafanya mimi labda niwepo hapo, sitoweza kutoa siri zote kwa sababu nitakuwa nimetoa siri za kambi, ila nitawapa moja.
Yep.
Siri moja ambayo inanifanya niwepo kwenye game kwa muda mrefu ni sijaipoteza chachu yangu ya underground,
Oh, kwamba bado una hasira mzee.
na hasira kama zile zile nilizokuwa nazo kabla sijaingia studio kwa Roy, bado sijui studio, ndio zile zile hasira ambazo zinanifanya nione leo bado niko vile vile, lakini siri ziko nyingi, hiyo ni mojawapo.
Haina noma mzee, jambo la mwisho la kukamilisha.
Nilikuwa naomba watu wa kusini ni muintroduce bana msanii mwingine kutoka Micharazo ambaye yuko kwenye Mbwa Koko, amefanya outro, anaitwa Pamba Dozi. Kwa wale wafuatiliaji watakuwa wamemuona kwenye nyimbo za B.O.B na Micharazo, unajua zile, lakini niko naye hapa.
Upo naye hapo eh?
Yeah, ni vizuri. Yeah.
Oi.
Yeah bro, vipi bro?
E bana mzuka mwanangu, inakuwaje?
Eh bana sana tu bro, bana unaongea na Cotton Pamba Pamba Dozi hapa kutoka Micharazo 5 Star Music.
Okay, naona mzee umepewa nafasi ya kufanya outro kwenye ngoma alafu ukakaza kinoma noma. Nafasi hii uliipokeaje na ilikuwaje pia mzee?
Hii nafasi ilikuwepo kutokana na cabinet yenyewe ya Micharazo 5 Star, watu tunakaa wenyewe tunaandaa jinsi gani ya kufanya project. Kwa hiyo ilikuja nafasi na CEO wa Micharazo mwenyewe alinipa hiyo nafasi kwa sababu anaamini kabisa naweza nikafanya.
Okay, na Mr Blue amekutambulisha kwetu kama ni msanii mpya. Sijui una kitu gani labda cha kuwaambia mashabiki wa Mr Blue, labda na mashabiki ambao wanaweza kaanza kuwatengeneza kwa ajili yako hapo baadaye kuhusiana na game lako mzee.
Bana, mimi nachoweza kuambia mashabiki zetu, Mbwa Koko ndio hii hapo, watupe support tu. Baada ya Mbwa Koko kuna project kibao zinakuja za Micharazo kama Micharazo 5 Star Music. Baada ya Micharazo 5 Star Music kuna project za kwangu mwenyewe Cotton Pamba zinakuja. Kwa hiyo tunahitaji support zao, mashabiki wetu waendelee kuwa na sisi pamoja kabisa.
Nataka nigande kwenye projekti zako binafsi. Je, mmeplani kuanza lini kutoa ngoma zako?
Hiyo tumeplani baada ya project ya Micharazo ya kundi.
Na ambayo itakuwa ni lini hiyo?
Hiyo ni baada ya Mbwa Koko, hatuwezi tukasema ni lini, lakini ni hivi karibuni tu.
E bana, thanks kwa time yako mzee.
Haina noma bro, pamoja sana.
Pamoja sana.
Yo.
Yo yo, baisa fresh mwanangu.
Bana, nawapenda sana watu wa kusini, tunakuja huko babu.
Haina noma, haina noma mzee, karibuni sana. Mimi nimekamilisha kuhusiana na Babylon Bees, Mr Blue, naitwa Digami Gami the Doctor, Tiba Burudani. Endelea kusikiliza 99.5.